Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya.
Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu.
Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya.
Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu.
Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya, umenishika pabaya, na wakati wa kujitetea nitatumia chochote kile. Umemweka rokapu dada yangu mpigania haki na utu, Sifa Bujune Hishi amelia na wanaolia, lakini ninyi
Mmemwona kenge tu.
amesema kuna Watanzania wanaolia, lakini ninyi badala muhakikishe hicho alichosema, lakini ninyi RCO wa Mbeya, Andrew Kantimbo na jopo lako.
Mmemwona kenge tu. Mmemwona kenge tu. Mmemwona kenge tu.
Aha, kumbe ili onekane mtu lazima uwe juu kidogo. Kama upo chini sana huku au chini kidogo, basi wewe sio mtu, wewe ni kenge tu. Walio juu wana uwezo wa kukukalia kwa sababu wewe ni kenge tu. Na ukijaribu kulalamika, jamani umenikalia, jamani umekalia, wanakusweka ndani kwa sababu wewe ni kenge tu. Hii kenge tu. Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu. Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya.
Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu.
Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya.
Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu.
Utatufunga ndio, utatuua ndio, utatunyonga ndio, utatudharau ndio, ila mimi nakwambia
Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu.
Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya,
Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu.
usikie.
Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu.
Oho, ili mwisho wa siku mambo yakigeuka usije ukaweza kusema oh, sikujua. Usikie Andrew Kantimbo, unacheza na chanda cha Mungu, unacheza na kidole cha Mungu, unacheza na mkono wa Mungu. Cheza na vyote, ila usije ukawachezea watu wanaotetea utu na haki. Sikia? Oho.
Jua kumbe ilionekane ni mtu lazima uwakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwe. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji.
Mnatuona nyani tu. Mnatuona nyani tu.
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi.
Mnatuona nyani tu. Mnatuona nyani tu.
imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani tu.
Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu maisha ni magumu, kodi ziko juu.
Mnatuona nyani tu.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.